Mengi bado yapo kwenye kapu letu la mashinani. Tuendelee kujuzana moja kwa moja na kupeleka kaunti ya Machakos. Wakazi wa mtaa wa Mlolongo eneo la Athi River katika kaunti ya Machakos wameghadhabishwa na jinsi mji wao ulivyojaa matopa na mapipa ya taka. Wakazi hao wamemlaumu ama wameilaumu serikali ya kaunti ya Machakos kwa kushindwa kudumisha usafi na hivyo kuwaacha wakazi katika hatari ya kupata maradhi mbalimbali. Wamemwomba Gavana Alfred Mutua aache kile walichokitaja kwamba ni matembezi ya kujitafutia sifa na umaarufu na kura za mwaka 2022, badala yake aangalie maslahi yao muhimu.
Watu wa Mlolongo hawaongopi corona, wanaongopa kungojeka magonjwa yale mengine juu ya hizi uchafu ziko hapa Mlolongo. Issue ile ingine ni issue ya county government kutokuwa ikishughulikia mambo ya usafi. Usafi inaumiza watu sana hapa.
Na wanachukua pesa kila siku.
Tunapatiana ultimatum ya siku 3. Hii takataka kama haitaondolewa, watu wa Mlolongo wote wataandamana.
Wale watu wamewakilisha wewe kama wafanyikazi, kuliko watubebee takataka, wanaingia mitaani na kusumbua watu wa vibanda, kuwaitiza kitu kidogo. Na ninaomba tu kama unanisikia kama gavana, ututafutie lungu kama sisi raia. Kwanza hao watu tuwange tukiwaletea Machakos.
Takataka imejaa Mlolongo, ukiingia huko kwa street ni mainzi na takataka. Na sisi tunaongopa ugonjwa wa corona na tunaongopa ugonjwa wa kwa kipindupindu. Kwa hivyo tunakuomba gavana, kama gavana wetu Machakos County, kwanza uzingatie mambo ya Machakos County, uzingatie mambo ya Mlolongo, kwa sababu hakuna kura zingine utapata mingi kuliko zile ziko hapa Mlolongo. Kwa hivyo tunakusii ukuje Mlolongo, uone Mlolongo vile iko na utuambie vile tutafanya kazi, kwa sababu sisi tunashindwa tutakaa Mlolongo aje.
Mlolongo wanalia wana Mlolongo. Kwingineko, huenda mnyama aina ya punda akaangamia humu nchini iwapo